Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea sehemu ya nne ya msichana ambaye ni mrembo Sonia. Sehemu ya tatu imeishia pale ambapo babake na Sonia amekuwa akijiuliza ndani ya moyo wake kwamba alimpenda huyu msichana ambaye anamuita mamake Hamisi, maana kwa amevutiwa naye na kumtamani, akataka kumwambia hisia zake, akasema cha kwanza aende haraka ili waende muone kijana Hamisi ambaye waliyemgonga. Sasa kipindi walipofika huko ndio tunaenda kufuatilia katika huyu mkasa. Msikose kutusubscribe na comment ili tujue kipi kilichoendelea. Asanteni sana. Naam. Walipofika hospitali, mamake na Hamisi ameanza kutoa machozi kumwona kijana wake ambaye ndio Hamisi aliumia sana kwa mguu. Sasa walipoikaa pale wakiongea, babake na Sonia akamwambia mama Hamisi kwamba anaelekea sehemu, basi atarudia ingine mida baadaye, aenda kumwona binti yake ambaye ndio Sonia. Ila hakuwa ajui kama Sonia ndio mpenzi wa huyo Hamisi, na huyo mama Hamisi hakuwa ajui kama huyo ndio baba mkwe ambaye ni babake na Sonia. Sasa mzee akachukua safari yake na kuelekea kwake. Alipofika alimkutana binti yake ambaye ndio Sonia amekuwa amelala, akamwamsha na kumwambia kwamba binti yangu, nimetoka kufanya ajali. Sonia ameshtuka kwamba ulifanya ajali tena aje mzee wangu? Ulifanya ajali? Akaniambia basi itapeleka mimi niende muone mgonjwa wako. Ndio mzee akamwambia subiri kwanza, mimi nilikuwa najishughulisha kwanza kwa sababu mamake amevutiwa na mimi. Nimetokea kumpenda mamake, ni mzuri tena ni ana taya na mwendo kabisa, mashallah amebarikiwa. Sonia akacheka akamwambia mzee, kumbe hujaacha hayo mambo. Ndio babake na Sonia alitokea kucheka na kumwambia Sonia binti yake, nimempenda sana huyo mama, yani ni mzuri na ni mrembo, amenivutia ndani ya macho yangu mpaka nikafika nimkumbuka mama yako, nikasema hivi mama yako kwa sababu yashatangulia mbele yake, Mungu amrehemu basi, lakini kwa mimi nitandani nijiongeze huyu mwanamke nimempenda sana. Sonia akacheka akamwambia mzee, kazi yako ndio hiyo. Mzee akatabasamu na kumwambia Sonia, amka, hebu wewe fanya shughuli za mnyumba. Sonia akafanya shughuli zake pale. Alipomaliza akachukua simu akampigia mpenzi wake Hamisi, lakini anaona mpenzi wake apokee simu, akasema chavunje ukimya ili aelekee kule kwao aende mwangalie mpenzi wake, maana saa nyingi anampigia mpati. Sasa alipofika kule kwao, namkumbuke kwamba mama Hamisi yuko hospitali, alienda kumwangalia mtoto wake Hamisi aligongwa. Sasa huyu Sonia kipindi anapofika pale katika mjengo wa mama Hamisi akutana palifungwa, ndio akajiuliza sana hao watu wameenda wapi, lakini akukata tamaa, akasema acha nirudie nyumbani. Aliporudia nyumbani alimkuta mzee wake ni mwenye furaha ndani ya uso wake, maana alikuwa akimfikiria mama Hamisi kisa alivyo na shepo yake. Mzee amechanganyikiwa, akasema basi kesho nitaenda nimwambie hisia zangu. Ndio tunamwona mama Hamisi akimuuliza Hamisi, hauna namba ya kumbukumbu ya Sonia? Hamisi akamwambia hapana mama, sina, hata simu yangu ilipotea. Akasema basi usijali, kesho kwa sababu tutatoka, tukifika nyumbani atakuja kuona. Mzee sasa wa Sonia ilipofika kesho asubuhi amekuwa jiandaa na kwenda kwa dokta. Dokta akamwambia majibu kwamba inabidi waruhusiwe leo kutoka. Walipotoka mzee akatia ndani ya gari yake na Hamisi alikuwa kilema kichumbagira. Sasa alipokwenda nyumbani Hamisi aliingia ndani ya nyumba. Sasa mzee akabaki na mama Hamisi. Sasa mzee ndo akamwambia mama Hamisi akumfungukia, akamwambia hisia zake, akamwambia tokea kumpenda mama Hamisi, naye akarejea kwa sababu ni mwanamke, unajua umpate mtu ambaye ana hela zake hawezi kukataa. Ndio yule mzee akamwachia mama Hamisi pesa za kutosha na kumwambia kwamba ni pesa za Hamisi za matibabu. Naam, msikose katika sehemu ya tano ili tujue kwamba Hamisi atamwita Sonia dada yake ama atamwita mpenzi wake, maana hao wawili washaingia kwenye mahusiano wakipendana, mama Hamisi na baba Sonia. Karibuni sana, msikose kutusubscribe na comment ili tuwapatie mikasa nyingi tofauti. Asanteni.